Hii ni Koti Store na mimi ni Christopher Masami. Nifuatilie YouTube channel Koti Store kwa maelezo zaidi. Leo nazungumza ni taratibu gani muhimu ambazo zikifuatwa zinaweza kusababisha maongezeko makubwa katika posta za Afrika. Posta za Afrika zimekuwa zikifanya si vizuri sana katika hii zana ya sayansi na teknolojia au dunia ya sayansi na teknolojia au kukua kwa sayansi na teknolojia kutokana na changamoto mbalimbali, lakini taratibu zikibadilika zinaweza zikasababisha posta za Afrika kufanya vizuri zaidi. Na taratibu hizi ni kama zifuatazo. Sasa ni kama zifuatazo. Moja ni zinakuwa katika mfumo wa coordination, yani au intermediary. Posta inatakiwa iwe intermediary kati ya taasisi za serikali na taasisi binafsi na general public, yenyewe inasimama katikati kuweza kufanya mawasiliano au kuwasilisha mawasiliano. Inafanyaje iweze kufanya hivyo? Kwa sababu sasa hivi taasisi binafsi au taasisi mbalimbali za serikali zinawasiliana moja kwa moja na jamii au na general public pasipo kuhusishwa posta. Sasa posta inahusishwaje? Kwa mfano tukianza kuchambua taasisi moja moja ambazo ni muhimu ambazo zinaweza zinahusisha watu kwa namna kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano banks. Jamii nyingi au asilimia ya watu wengi katika nchi mbalimbali za Afrika zimekuwa zikipata huduma za kibenki, na ukipata huduma za kibenki, moja kati ya huduma ni ATM card, ya ATM machine. Unatumia kwa kutumia ATM machine ambapo unapewa ATM card. Sasa unapofungua akaunti ya benki, benki inatakiwa ikupe ATM card, lakini benki za Afrika nyingi hazitoi ATM card hapo hapo. Kwa hiyo unachukua ATM card baada ya siku, kwa mfano siku 30. Sasa siku 30 tena huyu client anarudi tena benki kuchukua ile ATM card. Sasa taratibu inatakiwa ibadilike ni kwamba badala ya client kurudi benki kuchukua ATM card, basi benki inamtumia client wake, mteja wake ATM card kupitia posta. Sasa ukijaribu kuangalia tuna benki ngapi? Hizo benki zina wateja wangapi? Kwa siku benki inatoa ATM card ngapi? Kwa hiyo ukitumia means ya kutuma hizo ATM card kupitia posta, ina maana posta itaongeza mauzo ya sales. Sasa posta huwa wana taratibu ya kutoa kitu inaitwa franking machine. Kwa hiyo benki inakuwa ina mashine ile, kwa hiyo inakuwa inazipiga then inapeleka posta, mtumiaji au mteja wa benki anaweza kupata. Na hizi ATM card kama unavyofahamu huwa zinakuwa zina muda fulani, sio mingi sana kwa Afrika, mara nyingi ni labda miaka 3 unaenda kuchukua. Kwa almost kwa roughly ukitafuta statistics au takwimu nzuri ni kwamba kwa siku benki nchini zinatoa ATM kadi nyingi sana. Sasa badala ya kuwa na taratibu ambao benki inatuma moja kwa moja kwa mteja wake, basi benki inatuma kwa mteja wake kupitia posta. Na ukiangalia kwamba benki nyingi, kuna ni benki chache ambazo ziko wilayani yote na hao wateja wako sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hii inamsaidia pia mteja, kwa maana mteja badala ya kwenda kutoa nauli labda kutoa 5,000 kwenda mpaka kwenye benki kuchukua ATM card na kurudi, basi anaweza akatoa 500 au 1,000 akapata ATM kadi yake nyumbani. Lakini alikadhalika akiwa nyumbani anaweza aka activate hiyo kadi yake kupitia benki hapo au vitu kama hivyo. Lakini si benki tu, ukiangalia idara ya mapato zinatoa huduma mbalimbali kwa jamii. Kwa mfano kama leseni, ukienda kuchukua leseni unapewa leseni ya muda mfupi, kwa mfano labda siku 30 kwa nchi nyingi za Afrika, then wakati unasubiria kadi ya leseni. Sasa kama unasubiria kadi ya leseni, badala tena idara ya mapato kukutumia wewe message uende tena pale idara ya mapato, na idara ya mapato nyingi haziko kila wilaya au kila kata au whatever. Kwa hiyo posta, idara ya mapato inakutumia leseni yako kupitia posta. Kwa hiyo posta kwa namna hiyo inakuwa imeongeza mauzo mapato. Sasa imeongeza vipi? Angalia ni katika nchi yako au kwa mfano Kenya, Uganda au Tanzania, ni watu wangapi wanamiliki leseni na ni watu wangapi kwa siku wanachukua leseni. Sasa badala ya hizi watu kwenda kuchukua leseni tu kwenye idara ya mapato moja kwa moja, basi taratibu ikibadilishwa ni kwamba posta anafanya hiyo kazi ya kutoa leseni kwenye idara ya mapato. Idara ya mapato pia inatoa vitu kama tin papers. Zile tin paper uzipate siku hiyo hiyo, ukienda ukiprocess unachukua siku kadhaa, unaenda kufuatilia tena. Sasa hii inaepusha zile nenda nenda rudi nenda rudi, pia na msongamano kwenye ofisi fulani kwa kupitia posta. Kwa hiyo posta inaweza ikamtumia mtu hizo tin paper, ikamtumia mtu leseni, ikamtumia mtu halikadhalika kadi.
Unaweza ukaona kwamba kadi sijui mtu akitumia no, maanake kuna taratibu, mtu akitumiwa kadi kuna taratibu mbalimbali za posta kuhakikisha hiyo kadi inakuwa inafikia kwa mlengwa na kwa usahihi kabisa, kwamba register na vitu kama hivyo. Lakini si idara ya mapato tu, kuna taasisi kama za bima ya afya. Bima ya afya pia zimekuwa zikitoa upati kadi siku hiyo hiyo, unaenda siku hiyo una process, then unaambiwa njoo uchukue kadi yako siku fulani, au utapata kadi yako siku fulani. Sasa hizi si kwa waajiriwa au ambao hawajaajiriwa, yani ambao wanafanya kazi za watu au kazi zao binafsi. Kwa hiyo wote wana access na bima ya afya, lakini unatakiwa urudi tena kwenye kituo cha bima ya afya ambao viko mijini zaidi. Kwa hiyo ukitumia posta pia, posta tauza stempu kwa watu kwa bima ya afya kupitia makusanyo haya watu ambao wanaenda kuchukua hizi kadi kwenye bima ya afya. Kwa hiyo hii inaweza ikafanyaje? Hii inaweza ikaongeza nini? Ikaongeza mauzo ya stempu kupitia bima ya afya. Lakini mbali kadhalika kuna vitambulisho vya taifa, ukijiandikishia hapo unatakiwa urudi hapo hapo kuchukua. Lakini hali kadhalika posta taratibu zikibadilika, posta inaweza ikamtumia mtu, ikamtumia kitambulisho cha taifa mtu. Maana ukijiandikisha mara nyingi unapewa ile shiti, ile kitambulisho cha muda, kitambulisho cha muda mfupi, wakati unasubiria kitambulisho chako, labda ni just a paper tu ambayo inatoa particulars zikiwasilisha kwamba huyu mtu anakuwa na hii paper kwa muda fulani, kwa siku 30 akisubiria kitambulisho chake. Sasa unakipataje ile kadi ya kitambulisho cha taifa? Unatakiwa urudi tena hapo hapo sehemu husika ulipojiandikishia na nini. Lakini posta akiingia kati kama mtu wa kufacilitate mawasiliano kati ya taasisi na general public, ina maana unatumiwa kadi yako ya bima ya afya kupitia njia ya posta. Kwa hiyo ile nenda rudi ni gharama zaidi kuliko posta. Kwa watu wataopt njia rahisi ya posta, kwa anatoa 500 au 1000 kupata kitambulisho chake cha taifa kwa kupitia njia ya posta kuliko kwenda kurudi katika kituo husika. Lakini kuna taasisi kama Zimamoto. Taasisi kama Zimamoto pia inatoa zile safety sheets, sio cheti cha usalama na vitu kama hivyo. Hivi vitu pia vinatumwa kwenye anakuja na kutoa taarifa labda kwenye maduka kwa wafanyabiashara, then anarudi ofisini anaviandaa anakuletea tena. Hii inaenda rudi, inaweza ile principle of economy inaweza isikubali hapo, kwa sababu pia inaweza kuwa ni gharama inaenda rudi kuliko akitumia posta. Kwa hiyo akitumia posta, posta pia anakuwa anauza. Vyuo vikuu, kuna vyuo vikuu na vyuo vya kati, yani college na university. Hizi wahitimu wengi hawasomi katika vyuo ambavyo viko karibu na kwao. Kwa hiyo unakuta mtu anamaliza chuo, anakuja kwenye graduation, alafu anarudi tena huko kwao, anarudi tena kufuatilia cheti. Lakini ukimpa option ya kutumia cheti chake kwa njia ya posta ni rahisi zaidi. Sasa jaribu kuangalia kwa mwaka, kwa mfano nchi kama Kenya, Uganda au Tanzania inatoa wahitimu wangapi wa vyuo vikuu? Hawa wahitimu wote wa vyuo vikuu wangapi ambao wako comfortable au kuopt, au kama sera ikiwa tu kwamba au taratibu ikiwa kwamba wote mnatumia kwa njia ya posta au anaotaka, watu wote wataopt njia ya posta, kwa sababu anaweza akatoa kama 10,000 ya Tanzania kuweza kupata cheti chake badala ya kutumia nauli ya 150,000 na makazi na kula na nini kwenda kurudi ili kuweza kupata hicho cheti. Ukiangalia hichi sio kwamba maanake hivi vitu ni non transferable, havihamishiki. Huwezi ukatumia cheti cha mtu, ndio maana tumeshaona kama vyeti feki na vitu. Na tumeshaona watu kama mtu kama Uingereza. Uingereza ameanza elimu ya masafa muda mrefu. Watu wako Afrika wanasoma elimu ya masafa distance learning Uingereza, wanatumiwa vyeti na vinafika. Lakini Afrika ni changamoto sana. Unakuta unasoma elimu ya masafa, cheti unatakiwa uende makao makuu, huko ulipo wako kuna center yako, kuna njia, kuna posta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi ukiangalia takwimu za wanafunzi wanaomaliza, wanafunzi wangapi wanaotaka kutumia njia ya posta, unaweza ukaona kwamba posta inaweza kapata ikauza mauzo ya stamp. Lakini sio posta tu, halmashauri zinatoa leseni na dokumenti zingine. Halmashauri nyingi unaweza ukachukua leseni siku hiyo, zingine una process unakuja kuchukua siku nyingine. Sasa badala ya nenda rudi, unaweza kutumia njia ya posta kuepusha ile gharama. Ukitumia njia ya posta ni nafuu kwa general public, lakini pia posta inakuwa imeongeza income kuliko ile nenda rudi. Lakini pia ukiangalia kwa hivi vitu, hizi taratibu hizi zikibadilika kwamba posta akawa ni ukamwezesha posta kuwa ni mtu wa kati ya mawasiliano kati ya taasisi za serikali na binafsi na jamii, jamii itaanza kudevelop tamaduni ya kujiungamanisha na posta. Inapojiungamanisha na posta, ina maana jamii itaanza kuwa ina rent box. Kwa hiyo posta pia itapata hela ya box.
Lakini mbali na hela ya boksi, watu wataanza kuwa na tamaduni ya kwenda posta na kuandikishana barua. Sio kama sasa hivi Afrika mtu akienda posta basi ametumiwa kifurushi kutoka nje. Lakini mbali na hiyo, changamoto ambayo iko kubwa hapa sasa Afrika na posta za Afrika ni usalama. Yaani mfanyakazi wa posta lazima awe na public trust, ambapo imekuwa kuna upotevu mwingi sana wa vifurushi na whatever kwa posta kwa sababu ya kukosa kwa public trust. Lakini kama mfanyakazi wa posta yoyote yule, lazima kwanza kabla ya kuajiriwa lazima waangalie wacheki background, waangalie labda criminal clearance, waangalie public trust na vitu kama hivyo. Vifurushi vinapoteaje, labda kuwepo kwa posta app, mtu ambapo vifurushi vikienda huko mtu anaweza akavitrace, akaviona, akaangalia kwenye hapo, akajua anapokea mzigo hiyo au mzigo hiyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kudidimia kwa posta za Kiafrika si kwa sababu ya simu au ujio wa teknolojia ya simu au sijui kuandikiana barua ni uzamani. Maana ushamba unakuwa na geographical boundary. Kwa ushamba wa sehemu moja sio wa sehemu nyingine. Sehemu hii unaweza kuwa ni ushamba, sehemu nyingine ukawa sio ushamba. Maana kuna posta zinafanya vizuri nje ya Afrika na simu ndio zilianzia huko. Kwa hiyo kitu ambacho kilichopo hapa tu ni taratibu kuweza kubadilika, hususan hizi nilizoweza kuziangalia hapa. Ukizifanyia analysis za kihesabu ni kwamba ukizifanyia analysis za kihesabu posta inaweza ikaongeza kipato chake kwa asilimia 50 kulikoni kwa sasa hivi inavyojiendesha. Sasa inafanyaje? Ni kama hivyo nilivyoweza kueleza. Fuatilia zaidi. Ni mimi Christopher Masami wa Koti Store. Asante kwa kunisikiliza.